Wanawaza hayo, yaani kwamba mimi kwa kweli nikipiga hesabu maisha yangu haya siwezi kufanya kama yule, ila ningekuwa kama yule naweza nikafanya vile. Ndivyo wengi wanadondoka, kwa sababu kuna taarifa mbaya za kuwafanya wasijiamini kwenye maisha yao, wasijione kwamba wao ni kitu mbele za Mungu na mbele za watu. Kwa taarifa ile imeua ndoto zao, imeua mawazo yao mazuri, imeua ufahamu wao ambao itakiwa wawaze, wajifikirie, wajikumbuke, wajifanyie yale wanayotaka. Imeua kabisa. Wamebaki wakiamini vile ambavyo hawana na vile walivyo navyo wakiendelea kuvidharau. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu hamuwaheshimu waume zenu, mnaheshimu waume za wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema yule baba angekuwa mume wangu kwa sababu yeye ningetembelea ile hama kama anayotembelea mwenzangu. Sikiza nikwambie, hujajua tu. Bwana asifiwe sana. Hujajua mwenzako naye anawaza kwamba hii hama natamani nikimbie hata leo. We unawaza unasema mume wangu kwa sababu hajaninunulia simu, hajanijengea hivi, hajanifanyia hivi, ningekuwa mke wa fulani, yule fulani kweli mke wake anapendeza. Bwana asifiwe sana. Mmevidharau vitu mlivyo navyo, mkaviheshimu ambavyo hamna. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Taarifa zimekuja kinyume kwenye maisha yenu. Kuna watu mmeheshimu watoto wa wengine, mkawadharau wa kwenu. Bwana asifiwe. Sasa mitoto yangu haina akili, ila ya yule ndio ina akili. Yaani mitoto ya yule, yani watoto wa yule, yani watoto safi sana. Sikiliza nikwambie. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni taarifa mbaya umepokea. Hiyo ni taarifa mbaya umepokea, na shetani amekuja kukuonyesha kwamba umdharau Mungu vile alivyokupa, eti uheshimu vile wengine alivyowapa. Bwana asifiwe sana. Kuna wengine mmedharau hadi maisha yenu, yani maisha yako mwenyewe unaishi, unapumua, unayadharau, yani mimi si kitu. Afadhali ningekuwa fulani, ningekuwa fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasahau kwamba yule fulani bila wewe, mkiwepo wote ndio inaitwa dunia. Yaani mkiwepo wote hapa mmefurahi ndio inaitwa dunia. Taarifa mbaya inapita kinyume na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Wana wa Israeli walipopokea ile taarifa wakasema ha, mioyo yao ikaanguka, ikaishiwa nguvu. Bwana asifiwe sana. Ikaishiwa nguvu. Wana wa Anaki, akatokeza mtu mmoja anaitwa Kalebo, nampenda sana. Kalebo. Kanisa lazima liwe na wakina Kalebo, watu mashujaa, watu ambao wanasababisha mambo yaendelee. Hata ndoa ikiwa na Kalebo, hiyo haiwezi kufa. Nyumba ikiwa na Kalebo haiwezi kufa. Roho ya Kalebo ikiwepo kwenye kanisa, ikiwepo kwenye kwaya, ikiwepo kwenye idara, hiyo idara haiwezi kutetereka. Roho ya Kalebo na iombea ishuke katika nuru ya mji. Roho ya Kalebo, roho ya ujasiri, roho ya ushindi, roho ya kutokuogopa, roho inayoona yasiyoonekana. Bwana asifiwe sana. Kalebo akasema wale ni nini? Kama tumevuka bahari, bahari iligawanyika mbele yetu, wale ni kitu gani? Kama Bwana alituamuru tukawapiga huko jangwani, tukawaua wale wote makabila tukayafuta, wale ni kitu gani? Kama Bwana ni mkuu, ni mrefu, yuko juu, wana wa Anaki ni kitu gani? Hebu twendeni Bwana, tukachukue Bwana, ile ni nchi yetu. Sikiliza nyinyi mnaogopa, kaeni pembeni, tuachieni sisi. Jamani, tunawataka watu ambao hawaogopi, wameamua kusonga mbele kwenye maisha yao. Habari mbaya haziwatishi, habari iliyokufa itakufa yenyewe, wao watadili na habari yenye uzima peke yake. Umepokea habari gani? Inawezekana daktari amekupa habari mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari imekuja kutoka kwa daktari, inasema ugonjwa wako hauna dawa. Hiyo ni habari imekuja kutoka kwa watu ambao wanaaminika, ni wataalamu, wanajua saikolojia, wanakuambia una tatizo la ubongo, umepokea habari kwamba una HIV, maisha yako ni mafupi. Hizo ni habari za kwao wenyewe, hizo ni habari za shetani mwenyewe. Habari ya Mungu inasema sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Ndivyo itakavyokuwa, unavyoamini itakuwa hivyo. Habari ya watu wa imani tunasema tumtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, hatutikiswi na maneno, hatutikiswi na ushuhuda, hatutikiswi na mabaya. Sisi tumesimama tunamtumainia Bwana.
Habari tumesema, Bwana amesema tunakwenda kuimiliki nchi, tunakwenda kuimiliki. Kama Bwana amesema watoto wako wanakwenda kufika chuo kikuu, usiogope, usiogope maisha, usiogope kulala njaa leo, itakuwa kama alivyosema. Usikate tamaa kwa ajili ya habari ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, kuna saa unaweza ukakaa, habari zikaja zikasema, yani wewe maisha yako wewe hutakuja kujenga kabisa, kwa sababu umri wako uko 1 2 3. Shetani akakuficha andiko lililosema nitarudisha miaka iliyoliwa na madumadu na nini na parare na nzige. Akakuficha lile andiko, ila akakupa andiko la kwamba umri wako umeenda, huwezi kupata hiki, huwezi kufanya hivi, huwezi kununua gari, huwezi kumiliki hivi, huwezi kula mara mia, huwezi kufaidika. Shetani akakuficha, akakuletea maandiko ya kukatisha tamaa. Wewe usijali, mletee andiko moja, wenye haki wangu wataishi kwa imani, kama wakisitasita roho yangu haina faraja nao. Wenye haki wangu, imani ni kuwa na uhakika ya mambo yasiyoonekana, ni bayana. Yapo wapendwa, yapo wapendwa, kwa ajili yetu, kwa ajili yangu tutafika. Haleluya! Penda sana imani. Haipenda imani, inafutaga vibaya vyote, inatengeneza kizuri kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa ambayo watu wamekuchoka, wamekukataa, Mungu ndio saa amekukubali na anatetemeka mbele yako. Haleluya! Saa ambayo watu wamekuhesabia hutafika popote, ndio saa Mungu amechonga njia yako. Utakapotembea utapita kwa kishindo. Nawapenda wale wenye ukoma wanne wakiwa wamefungiwa, watu wamewafunga, wanasema hawa ni kinyaa, hatuwapendi, wana sifa 1 2 3, wamekwenda kuwaweka porini. Ndio saa ambayo Mungu anasema nimewachagua nyinyi, mtakuwa msaada kwa taifa, mtakuwa msaada kwa familia, mtamlisha na mfalme pamoja na divai zake zimeshakwisha na lala njaa. Nyinyi nimewachagua. Wenye ukoma wanne, ilipofika asubuhi na mapema, na kipenda kimoja kilikuwa na roho ya Kalebu, kikasema tukienda mjini tutakufa, tukienda huko watatuua, tuchague moja, tukikaa hapa tutakufa. Sikiliza, roho ya Kalebu ikakishukia kile kijamaa, kikasema sikiliza, twende huko huko kwenye msosi, twende tukale, tukifika huko wakituua poa, wakituacha hai poa, lakini kuna uzima. Vikatembea vile vijamaa, Biblia inasema vilikuwa miguu vyao vilikuwa na vishindo, vilikuwa vibutubutu. Vilipotembea, neno la imani likatoka mbinguni likavijia, vilipokuwa vikikanyaga, kishindo kikasikika, magari yakasikika, farasi zikasikika, ngamia wakasikika, matendo makuu yakasikika, mbingu ikatikisika. Tukaona wale wanajeshi wanatapatapa. Kuna watu wanakwenda kutapatapa kwa ajili ya maisha yako. Watakaposikia Bwana ametenda, wanakwenda kuchanganyikiwa, wanakwenda kuaibika, wanakwenda kuweweseka. Ikawapate kuweweseka, ikawapate kuchanganyikiwa, wakajisikie wamepoteza kila kitu, wakajisikie sio wao katika dunia, wanakwenda kuchanganyikiwa. Haleluya! Vile vijana wanajeshi na mabomu yao.